Okay, mimi naitwa Engineer Bernard Boniface Kavishe, ni msajili wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Bodi ni chombo cha serikali chini ya Wizara ya Ujenzi ambacho kiliundwa miaka takriban zaidi ya 50 iliyopita, mwaka 68, kwa sheria ya Bunge namba 49 ambayo ilifanyiwa marekebisho makubwa mwaka 97 na ikatolewa upya kama sheria namba 15 ya Bunge na marekebisho madogo mwaka 2007. Na kama bodi ilivyo kwamba ni kitu hai na ukuaji wa sekta, mwakani tunatarajia pia kutoa mabadiliko mengine ya sheria kuendana na wakati. Bodi ina jukumu la kudhibiti tasnia ya uhandisi Tanzania. Na kwa nini? Kwa nini bodi? Bodi ipo katika kutimiza jukumu la serikali kulinda maslahi ya umma. Shughuli za kihandisi zinagusa uhai na maslahi ya umma. Kuna maslahi ya usalama, kuna maslahi ya afya, kuna wajibu wa kutunza mazingira na kuna wajibu wa uadilifu. Kwa hiyo bodi iko pale kwa ajili ya kulinda umma. Majukumu makubwa ya bodi ni pamoja na kusajili wahandisi na vyombo vya kihandisi, kuwaendeleza wahandisi kitaaluma na kiweledi, kusimamia sekta ya uhandisi Tanzania, lakini vile vile tunasimamia mitaala. Wale ambao wanajifunza uhandisi lazima tuwe hakika na kile wanacholishwa, wanalishwa kitu gani. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya TCU. Tunakaa katika bodi ya TCU ili kuhakikisha ubora wa syllabuses zinazotolewa katika vyuo vikuu na katika vyuo vyetu vya ufundi. Sasa turudi kwenye siku ya wahandisi ambao kiuhalisia ni wiki ya wahandisi. Mkutano wetu ni wa siku mbili, Alhamisi tarehe 22 na Ijumaa tarehe 23. Lakini shamra shamra zinaanza tarehe 21. Kutakuwa na kitu tunaita pre-registration, ambapo wajumbe watawasili eneo la mkutano kulifahamu vizuri na kupewa material za mkutano. Kwa hiyo shughuli zinaanza tarehe 21, zinapiki 22, 23. Kwa ushiriki mzuri na wenye tija, inabidi wajumbe wanaotoka nje ya Dodoma waanze kuwasili tarehe 19, 20, ili uwe na wakati mzuri wa kupa enjoy Dodoma, wakati mzuri wa kujua maeneo ya mkutano, wakati mzuri wa kuchangamana na wahandisi wenzako. Dodoma itajaa wahandisi. Kwa hiyo popote utakapokuwa utachangamana na wahandisi wenzako. Kwa hiyo toa muda mzuri kwa ajili ya kushiriki, na tuna encourage tena waajiri watoe muda mzuri kwa watumishi wao kuja kuchangamana na wahandisi wenzao katika wiki hii ya wahandisi, kushowcase ushiriki wao katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Sasa nini tutapata kwenye kongamano hili? Cha kwanza, tutapata kukutana na viongozi wakubwa wa kitaifa siku ya kwanza ya ufunguzi na siku ya kufunga. Watatupa direction ya matarajio yao kwa tasnia hii ya uhandisi. Na sisi pia tutapata nafasi ya kutoa mrejesho wa yale tunayoyafanya, mrejesho kwa jumuiya na mrejesho kwa wale ambao tunawasimamia. Vile vile kutakuwa na presentation ya papers nyingi ambazo zitajikita kwenye kujua teknolojia imefika wapi na maendeleo yamefika wapi. Miradi yote mikubwa ya kimkakati itapata nafasi ya kuwa presented. Kutakuwa na maonyesho ya teknolojia, maonyesho ya akademia na maonyesho mbalimbali ya wadau wa sekta ya ujenzi. Miongoni mwa highlights za mkutano ni kula kiapo. Kwa nini kiapo? Performance ya engineer kwa kiasi kikubwa inategemea maadili.
Maadili maana yake nini? Maadili ni kuweka maslahi ya umma mbele ya maslahi binafsi, na ikishindikana kufanya maslahi ya umma kuwa mbele ya maslahi binafsi, uweledi wako hauna maana. Kwa hiyo tunasisitiza uwajibikaji wa mainjinia kwa umma. Nitatoa mfano. Miradi hii ni asset za taifa. Kama tunavyowadai uaminifu wahandisi, tunaomba pia uaminifu wa umma katika kulinda mali za wakandarasi, kwa mfano mafuta, nondo, simenti. Umma nao uwajibike kuona kwamba hizi ni asset za taifa. Kwa hiyo nguzo kubwa ya uhandisi ni integrity kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni maadili, kuepuka rushwa, kuepuka wizi na kufanya usimamizi wenye tija wa miradi. Ni pembe tatu. Pembe ya kwanza ni gharama. Miradi inatakiwa iishe katika gharama iliyokusudiwa, katika gharama halisi. Pembe ya pili ni quality, katika kiwango na ubora uliokusudiwa. Pembe ya tatu ni muda. Bidhaa na huduma zipatikane katika muda uliokusudiwa. Tukiweza kuiangalia haya matatu, tutaheshimisha tasnia ya uhandisi. Miongoni mwa majukumu ya bodi ni kuwaendeleza wahandisi kiweledi, kwa sababu uhandisi unaenda ukikua na ukibadilika kila wakati, na ili elimu yako iendelee kuwa na maana na kwenda na wakati, una wajibu wa kujiendeleza kila wakati kwa kujifunza jambo jipya. Mkutano huu pia ni shule tosha, na tumeipa maksi 16 ambazo ukishiriki online, ukishiriki kwa kuja Dodoma, utapata hizo maksi 16 zitajazia katika kapu lako la ku renew license. Kama tunavyofahamu, itakapofika Januari mwakani license zita expire, na tunatakiwa kuonyesha ushahidi wa kwamba umekusanya walau PDU 90 katika kipindi cha miaka 3 iliyopita ili tukupe license mpya. Hii ni katika ku-encourage watu kutokupiga kutu, waendelee kunoa shoka lao, waendelee kuwa up to date. Na katika nukta hiyo hiyo, napenda kuwakumbusha wahandisi waweke taarifa zao kwenye mtandao kuhusiana na PDUs ambazo wamezikusanya, ili mwakani tuweze ku renew license zote, watu wote wafanye kazi kwa kufuata sheria. Ifahamike kwamba kufanya kazi za kihandisi bila kuwa na usajili wa bodi au bila kuwa na license ambayo ni valid ni uvunjifu wa sheria. Lakini si ngumu kufuata sheria kama utakuwa unajibidisha na utakuwa mkweli na utakuwa na maadili. Miongoni mwa shughuli za tukio hili ni kutoa tuzo mbalimbali kwa watu waliofanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Lakini kubwa, tunatoa zawadi kwa best students, kwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi katika vyuo vikuu vyetu na katika fani zote. Tutatoa tuzo kwa wanafunzi zaidi ya 30 na tumeshaanza kupokea mapendekezo kutoka katika vyuo wanavyosoma. Tutatoa cheti na zawadi mbalimbali, na pia ni fursa kwa makampuni ambayo yanataka kutuunga mkono kuwapa hawa wanafunzi waliojitahidi zawadi. Lakini zawadi kubwa zaidi ni ile kuonekana. Mimi nafahamu tukio hili limevutia matukio ya pembeni. Watu wengi watafanya matukio yao Dodoma katika siku hizi hizi ambazo sisi tukifanya, na wana take advantage kwamba maengineer wengi watakuwepo Dodoma, na miongoni mwa hao wamewaalika hawa vijana wetu, na ile kuwatangaza na kuwashangilia inawaongezea wigo wa kupata ajira na fursa za kusomeshwa. Kwetu hili ni jambo kubwa, lazima tusherekee mafanikio.
Vile vile wale wabunifu mbalimbali tutawapa nafasi na wao ya kuonekana. Kuna watu wamebuni magari, kuna watu wamebuni vitu mbalimbali, itakuwa nafasi yao kubwa na wao kupatikana. Tukijenga utamaduni wa kushangilia weledi, tukijenga utamaduni wa kushangilia ubunifu, tutakuza sekta hizo na zitasaidia katika maendeleo ya taifa letu. Mwisho, napenda kuwashukuru Geared Consult TV na mkurugenzi wake Mhandisi Warda Esther. Kwa kweli Geared Consult wanatusaidia sana, ni partners wetu katika kutoa elimu. Wana platform nyingi kwenye online ambazo zinasaidia wahandisi kujinoa. Engineer Warda Esther ameandika vitabu mbalimbali katika fani yake, anatusaidia kwenye kunoa wahandisi wetu. Amekuwa partner mzuri, anafanya courses mbalimbali ambazo nyingi tumezipitisha na zinasaidia watu kupata PDUs. Kwa kweli napenda energy yake, napenda energy ya Geared Consult TV na platform zao mbalimbali. Ningependa wahandisi watimize wajibu wao kwa kugawa sehemu ya ujuzi waliopata na uzoefu kwenye kunoa wahandisi wapya, kwenye kunoa wahandisi walioko kazini, kwenye kunoa wahandisi walioko vyuoni. Tuna uhaba wa watu wenye hamu au upako wa kufundisha, lakini Engineer Warda Esther ametuonyesha mfano, na ninge encourage watu wengi wenye hazina ya ujuzi washare na wenzao, washare na vijana, walee vijana wanaokua, watoe nafasi kwa ajili ya internship, kwa sababu familia ya wahandisi tunakuzana, tunabebana. Nashukuru sana.